Sana. Amen. Wakati Paulo na wale ambao ni akina Petero walipokuwa wanahubiri, akina Petero, the disciples of Christ, Biblia inasema ya kwamba ilifika wakati walipokuwa wanafanya kazi, kazi ikawa nyingi sana. Kwa hivyo wakatafuta wale ambao watasaidiana na wao, na hao waliwaita deacons. Bwana asifiwe. Na wale ambao walikuwa ni sisters wakaitwa deaconess. Amen. Nao wakawa the ministers of the gospel. Kwa hivyo tutakuwa na ministers hapa, tutakuwa na deacons na deaconess. Bwana asifiwe. Na tunaamini ya kwamba mambo yatakuwa mazuri. Tulienda mkutano, mkutano ulikuwa mzuri sana, wale ambao waliweza kuhudhuria. Si mlifurahi? Na tukija, tulikuja tukiongea. Na nilitaka sana Simon akuwe hapa. Simon nilitaka akuwe hapa. Sijui kwa nini leo hakuja. Sababu nilitaka atuambie maneno alituambia kwa gari. Lakini tunashukuru Mungu. Bwana asifiwe. Lakini Mungu amekuwa mwema na tunazidi kushukuru kwa sababu tunaenda mbali. Bila kupoteza wakati, kwanza nitaingia kwa neno na ninaamini ya kwamba tutakuwa tumebarikiwa. Leo tumeanza kupokea ile spirit ya kufundisha. Bwana asifiwe. Sababu mafundisho inahitajika sana katika nyumba ya Bwana. Si mnaelewa hivyo? Sababu unajua kanisa nyingi tumependa sana kuambia kwamba mtafanikiwa, mtainuliwa, Mungu atawatenda mema, mpokee magari. Lakini ukweli watainuliwa, watabarikiwa, watapanuliwa, watajua ukweli. Another Bible says, and they shall know the truth, and the truth shall set them free. Kuwa na hiyo magari ni vizuri kama unajua ukweli. Kuwa nayo mali ni nzuri, lakini ujue ukweli. Na kila kitu ambacho tunahitaji, baraka ambazo tunazihitaji, Mungu hapeanani baraka halafu ziko na majuto. Bwana apewe sifa. Si kuna watu ambao wamebarikiwa lakini wamefuatwa na majuto mengi sana. Wanalia usiku na mchana. Tunataka baraka ambazo ziko permanent. Amen. Baraka ambazo ziko permanent. Ukibarikiwa, umebarikiwa permanent. Amen. Kwa hiyo leo nataka kufundisha kuhusu jina inaitwa love. Upendo. Sijui kama unajua katika Biblia hili ndilo jina ambalo limerudiwa mara nyingi sana sana na likasisitizwa mara nyingi sana kwa Biblia. Kwa nini? Kwa sababu mahala popote kuna upendo watu hupanuka na kuendelea sana. Mahala ambapo watu hawapendani hakuna mahali wanaenda. Tusome kwanza katika kitabu cha 1 Corinthians 13:4-7 ili tuanze kufahamu na kufafanua huu upendo ni nini.
Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabali, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Mstari wa 6. Haufurahii udhalimu, mbali hufurahia pamoja na ukweli. Mstari wa 7. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustamili yote. Mstari wa 8. Upendo haupungui neno wakati wowote, mbali ukiwepo unabii utabatilika, zikiwepo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika.
Amen. Amen. Bwana asifiwe. Wakati Paulo anaongea kuhusu upendo, anasema na kuelezea upendo kwa maneno mengi sana. Anasema ya kwamba jambo la kwanza, upendo huvumilia. Hiyo ni kumaanisha kwamba wakati unapompenda mtu una sababu pia kuvumilia. Sababu kila mtu ako na udhaifu wake. Ukimpenda mtu kweli ni lazima utamvumilia. Na kama wewe unapenda na mtu na hauwezi kumvumilia, ina maana ya kwamba haujui maana ya upendo ni nini. Hebu uliza jirani yako, utanivumilia? Bwana asifiwe. Upendo ufadhili, tunaambiwa hivyo. Upendo uhusudu, upendo hautakabali mambo mabaya. Yaani ni mambo ambayo upendo iliyo nayo ni ya kwamba haiwazi mabaya, inavumilia. Na hata tunapoandamana na wewe ni vizuri uelewe kama tunapendana hautaweza Kuwa unanisema kwa sababu unanipenda. Bwana asifiwe. Kwa kuna mambo mengi ambayo tunaona katika ulimwengu wa sasa, unapata ya kwamba mtu ni rafiki yako lakini anakula polepole. Unapata ndiye anakuangamiza. Huo si upendo. Huyo ni mtu ambaye ni mnafiki. Lakini mtu aliye na upendo wa kweli ni mtu mtaandamana na yeye, akiona mabaya yako anakuambia ndugu, na hauendi vizuri. Lakini unaponyamazia mtu na unaona kwamba haendi vizuri, wewe hauna upendo ndani yako. Bwana apewe sifa. Na upendo si kwenda ukitangaza ya kwamba nilimuona baba Dani, niliona baba Dani ikifanya, ni unamuita unamwambia baba Dani, sababu ni rafiki yako. Unamwambia kweli hiyo njia si nzuri. Inaishia hapo, mnapendana, mnaendelea na maisha. Upendo haikwazani, hauwezi kumkwaza mwenzako. Sababu kuna watu wako na tabia na mazoea ya kwamba unafanya jambo ili umkwaze mwenzako. Upendo haiwezi kwazana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe hivyo ya kwamba upendo hauweki ile. Si unajua kuna watu wanajua kuweka rekodi ya mabaya. Jana ulinifanyia. Na ndio sababu tutaona aina ya upendo hapa. Ndio tuone ni upendo gani wa Mungu na ni upendo gani wa mwanadamu. Na ni upendo ambao uko na ubaguzi, ni upendo wa aina gani? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunapoingia kuhusu upendo, it does not keep the record of wrongs. Ni kweli nilikukosea, lakini huwezi weka hiyo rekodi kwa miaka yako yote. In fact hata wewe ndio unaangamia. Sijui kama unajua mtu akimbeba mwenzake yeye ndiye anaumiana. Na mtu mmoja akaongea lugha ya Kiebrania akasema ya kwamba wenda kugua gua na moto, ukitaka kunibeba nibebe na hiyo mgoto. Ni ile kitu ya mandizi, unajua ile kama inatengenezwa na mandizi hiyo. Kwa nini anasema hivyo? Sababu ukinibeba itafika mahali itakatika, hatuwezi enda nawe sana. Lakini kuna watu wana tabia na kubeba, mnaenda naye, ukifika nyumbani umebeba huyu mtu, hata uko hakuna wakati utapumzika. Umebeba mtu mpaka unachoka. Hata wakati mwingine unaumia. Ukimuona roho inakatika. Wakati mwingine ukimuona unajificha. Sio upendo. Na amekuwa rafiki yako. Bwana asifiwe. Yohana 15 mstari wa 12 hadi mstari wa 17.
Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamurio. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini nyinyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Mstari wa 17.
Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana, chuki ya ulimwengu.
Bwana apewe sifa. Huyu ni Yesu anazungumza katika maandiko haya. Na anaongea kuhusu ambao upendo ambao ni wa kweli. Na anasema hii ndiyo amri yangu, pendaneni mtu na mwingine. Na akasema ya kwamba ati wakati yeye alipokuja, in fact alijitoa na akawa dhabihu kwa ajili yetu. Si kwamba alitujua. In fact hata hatuko wengi tumezaliwa, sisi wote hakuna mtu alikuwa amezaliwa. Na katika maovu yetu yeye alikubali akatoa uhai wake kwa sababu ya upendo. Bwana apewe sifa. Na ndio Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16, Mungu aliupenda ulimwengu, aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili yeyote amwaminie asipotee ila awe na uzima wa milele. Ni upendo mkuu Bwana alitupenda naye. Hata Yesu kukubali kwenda msalabani ulikuwa ni upendo. Sasa anatuuliza, kama mtu atampenda rafiki yake, ndugu yake, anastahili ajitoe kwa ajili yake. You sacrifice because of your friend. Hii ina maana gani? Ukipata ya kwamba ndugu yako anaanguka, wewe mwenyewe una sacrifice hata mali yako asimame tena. Hiyo ni upendo ya kweli. Sababu wakati Kristo aliona dunia inaangamizwa na dhambi, alijitoa aangamize dhambi ili tusiangamie. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo we sacrifice because of our friends. That is the true love.
Unajitoa. Wakati ndugu anaumia, wakati dada anaumia, you sacrifice even your time kwenda hata kumtembelea. Bwana asifiwe. Na ninaomba Mungu atupe hiyo upendo ya kwamba wakati mmoja ako na uchungu tunaenda kumuona, wakati mwingine amelemewa tunaenda tunamuinua pamoja. Bwana apewe sifa. Huo ni upendo wa kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Waraka wa Yohana wa kwanza 4 mstari wa 7 mpaka mstari wa 12.
Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu. 16. Nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake.
Amen. Bwana asifiwe. Ya kwamba turudi pale tu mstari wa 8 kwanza, inasema yeye asiyependa hamjui Mungu, kwa maana Mungu mwenyewe ni upendo. Sasa tukienda tukisema ya kwamba tunampenda Mungu, ni lazima tupende wenzetu. Na unajua hata Yesu wakati mwingine alipokuwa anafundisha tufungue katika kitabu cha Mathayo 20 mstari wa 35 hadi 40, alisema ya kwamba hii ndiyo amri kuu kwa zote, ya kwamba kama vile umpende Mungu Baba Mungu wako na kisha umpende jirani yako. Na akasema hii ndiyo agano imefunga zote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuwa na mambo mengi uko nayo, lakini pasipokuwa na upendo wewe ni bure. Bwana asifiwe. Hata uzungumze kwa ndimi, hata uhubiri miti inaanguka, hata ufanye mambo, if you don't have love, haumpendi wale ambao unahubiria, ama kuna mtu mmoja katika hao washirika unahubiria, wewe haumjui Mungu. Simesema hivyo ya kwamba ukisema unampenda Mungu na wachukia rafiki ama ndugu yako, na ndani yako unahisi ya kwamba kuna mtu haupendi, wewe haumjui Mungu. Sababu Mungu tumeambiwa ni upendo, na asiyekuwa na upendo hamjui Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe ni upendo. Alikupenda wewe jinsi ulivyokuwa, alinipenda mimi jinsi nilivyokuwa. Kwa hiyo lazima tutapendana. Na hii in fact hii si ati ni lazima, ni lazima tutapendana. Sababu kama tunataka kuona ufalme wa mbinguni, kama tunataka kurithi pamoja na Kristo, ni lazima tupendane.
Amen.
Sababu anasema this is the first commandment. Tusomee Mathayo 22:35 hadi 40.
Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Amen. Bwana apewe sifa. Huyu ni mtu ambaye alikuwa ni msomi kwa sababu anasema ni mwanasheria. Na akamwandama sana Yesu na akampata, akamwambia Yesu, nitaka nijue ni amri gani kuu kuliko zote. Akamwambia mpende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa kila kitu ambacho kiko ndani yako. Mpende Mungu wako. Akamwambia kisha umpende jirani yako kama vile unavyoipenda nafsi yako. Hebu uliza jirani yako, unanipenda kama vile unavyojipenda?
Unanipenda kama
Unajua mwalimu wa Bible study leo kuna kitu aliongea na tukacheka. Na ukweli nimeanza hata kufikiria wakati wa sasa ya kwamba wale watu wako kule nje wanaitananga, anakwambia uko wapi leo, niko na 4. Sasa akauliza Wakristo, hata wakati anaenda kununua tu mandazi ya shilingi 10 anajificha mwenzake. You can just imagine. Sasa Kama kweli unasikia uko na njaa, rafiki yako mmeshinda naye hajakula, lakini unajaribu kumwambia nenda kwanza kujisaidia na kuja. Bado kama unampenda unamwambia, na niko na 100, sikuja tuone tunaweza kula nini pale. Si ni kweli? Hawa watu wao wanajua kupendana. Si unasikia mpaka wanatoleana fomu. Shida hiyo fomu yao ni moja. Hawezi kukupea pesa ya chakula. Ni ukunywe ulewe ukae hapo. Na ni kweli wanaweza kununulia kabisa. Ukunywe. Hata wanaweza tumia maelfu ya pesa. Lakini kukupa shilingi hivi uende nyumbani nani? Hawezi. Hata sisi wa Kristo na sisi tupendane kiwango ya kwamba mmoja wetu akiwa ako na shida, si tushikane na yeye tunamuinua. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ninafurahi kwa sababu ya kanisa letu la CFF. Sababu hata tulienda tukaambiwa kwamba msiende direct. Kuna mahali mmeandaliwa kachai, wale tulienda, si mlisikia vizuri? Tulienda tukakunywa chai, tukakula vizuri, tukabarizi mahali pale, alafu tukatoka tukiwa tumefreshen up, tumeoga vizuri, tukaenda kwa mkutano. Si mpige Yesu makofi. Na mseme hiyo familia ibarikiwe sana. Bwana asifiwe. Huo ni upendo wa kweli. Si kulikuwa na mahoteli tungeenda. Lakini labda hata tungeenda, wengine waanza kusema haya kitumbo, hatungeweza kuwa kwa mikutano. Na tulikaa kwa mkutano, tukaenda na tukarudi, hakuna mtu alikuwa na shida. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa sababu kuna upendo katikati yetu, na huo ni upendo tunatafuta kuwa nao ili tuweze kumpendeza Mungu wetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa siwache tuingie kwa aina nne. Leo nitafundisha nne kwa sababu zote ni saba. Nitafundisha aina nne ya upendo. 4 types of love. Na hii imeandikwa kwa Kigreek kwa sababu nitakuwa nakwambia hiyo jina, alafu wewe mwenyewe unaweza kuniambia unaweza kuitamka namna gani. Na kusomea tu. Upendo wa kwanza unaitwa Eros. Eros ni upendo ambao unaitwa romantic love. Ni upendo tu wa kimapenzi. Bwana asifiwe. Tunaweza sema tena it is a passionate love. Yaani lazima kuna kitu inakuvutia kwa upendo. Si condition, ni kitu fulani kitakuvutia ili upende mtu. Si upendo inatoka ndani yako, ni kitu unajipata nayo kwa wakati huo. Nikitembea tu hivi naona mtu na ananifurahisha. Hiyo ndio tunaita eros. Bwana apewe sifa. Na katika Biblia utapata ya kwamba in the book of Genesis 2 verse 23, wakati Adamu alipokuwa amelala na akaamuka, Biblia inasema ya kwamba hakuna mtu alimwambia Hawa ni nani. Alipomwangalia alisema, hakika mifupa ya mifupa yangu, nyama ya nyama zangu. Akashika Hawa wakatembea. Hawakumwambia Mungu hata asante. Hiyo inaitwa alivutiwa na kile aliona. Ili watu walikuwa na Mungu akizungumza, hata alipoamka si angemwambia Mungu asante, operation imefaulu. Hakusema asante. Jamani, chukua mpenzi wake akasema nyama ya nyama zangu, mifupa ya mifupa yangu. Hiyo ndio inaitwa eros. Na hii ndio wengi wakati tunaoa tunakuwa ndani yake. Sasa shida inakuanga hivi, kile ambacho kitakufurahisha leo ni vizuri ukiweke kwa upendo nyingine ili sikishike kisifike mwisho. Tumekubaliana ya kwamba ni kuona. Eros ni kuona unapendezwa. Na hapa ndipo shida iko, kwa sababu usipokuwa na Mungu ndani yako, eros imepoteza watu wengi na watu wengi wamekufa katika ulimwengu sababu ya eros. Ulimuona mtu akakufurahisha, ukaenda mahali ingine ukaona mwingine akakufurahisha. Shida ya eros, unaangalia the outside appearance. Sawa sawa? Mtu ni mrefu, mtu ni mfupi, mtu ni mnene, mtu ni brown, mtu ni mweusi. Na kila mtu kuna kile kinampendeza, si ni kweli? Pastor Karanja Jumapili alisema ya kwamba unawezaje wewe ni mweusi na mke wako ni mweusi na unataka mtoto brown? Sasa eros ni mbaya kwa sababu mara nyingi unavutiwa na vitu kila wakati. Leo ufurahishwe na mtu mweusi, wanasemanga vijana black beauty, alafu wengine wanasema ya kwamba tall, And handsome, dark and handsome.
Tall, dark,
Yeah? Hiyo ndio kitu inafurahisha watu. Ukiona mtu ni mweupe, ai ai ai, ni malaika, anakuvutia. Kesho unakutana na black beauty, unasema huyu si kama wa jana. Hiyo inaitwa eros. Kile ambacho unaona. Bwana asifiwe. Sasa wewe ulifurahishwa na nini? Na hapo ndio tulichukuana tukaingia kwa nyumba. Lakini ulipofika kwa nyumba ukaanza kuona mambo mengine. Sababu ilikuwa tu umefurahishwa na hii. Na ni mbaya kwa sababu watu wengi kile wanafikirianga wanaenda wanapata, na sio vile nilikuwa nimefikiria. Kumbe mtu hata nilifikiria, kwa sababu labda unataka mtu brown, na unajua siku hizi unajitengeneza. Alikuwa amejitengeneza. Kuna jamaa mmoja alifanya harusi na alikuwa na mwana kwaya. Alipofanya harusi wakaenda honeymoon. Sasa katika honeymoon akaenda kuoga. Kurudi akapata msichana anafanana na kitu kingine. Ni mweusi. Akaambia nini sasa hii? Kumbe ni zile kujipaka, alijipaka akawa brown. Sasa akamwambia hii ni pepo hii. Anabadilikaje? Sasa akaangalia akasema mimi sikutaka wewe kwa sababu kile niliona sio hiyo naona saa hii. Mimi niliona mtu mweupe, sitaki wewe. Si unaona hasara? Na kuna watu wanajua ya kwamba wazee, vijana wanafurahishwa na kitu fulani, anaweka hiyo kwa hiyo wakati, lakini is it permanent? Si afadhali mtu akupende kwa sababu ya ndani yako. Kama sasa hivi vijana wako na shida kwa sababu kuna kitu wanaangalia. Sijui kama umeona kwa TikTok, wala wanaingia kwa TikTok, wanatamani kitu inaitwa, unajua mwana, hawataki kujifanya. Kuna kitu wanaangalia wanasema nyashi. Si ni kweli? Lakini ukweli ni kwamba imesababisha watu mpaka wakunywe madawa, wengine mpaka wapigwe sindano. Utamuona anatembea ako sawa vile uliona, lakini akiingia kwa nyumba itadumu hivyo. Na wengine mpaka ni magonjwa. In fact hata Nairobi saizi kuna hizo vitu zinanunuliwa. Sijui ni baruni na pulizo ama nini. Alafu mtu unapata akitembea, vijana wote macho, hata wengine wazee wameoa macho. Eros, kile ambacho kinakuvutia, it is not permanent. Bwana asifiwe. Hiyo ndio imeweka watu wengi kwa mtego. Hata leo tunaangalia na tunaona vile nyumba nyingi zinaanguka. Na hata wakipigana wanasema kwamba si kuwa nataka mtu kama wewe.
Lakini sisi wanaume tuko sawa.
Lakini wale ambao wameathirika sana kuangalia hiyo mambo ni akina nani?
Hivyo hivyo.
Amen. Bwana apewe sifa. Na ndio sababu unaona ya kwamba Eros ndio ule upendo wa kwanza ambao mwanadamu huvutia mwanadamu kwanza. Na Mungu alijua huu upendo unastahili kwa mwanadamu. Lakini sasa tukaanza kuutumia kwa njia mbaya. Na ndio sababu tunasema ya kwamba from Genesis to Revelation maandiko yote ni matakatifu. Na Eros imeelezewa vizuri kwa Songs of Solomon. Sasa si tunaenda vizuri? Eros ndio ilisababisha mtu anaitwa Daudi afanye dhambi nyingi sana. Sababu ukisoma katika kitabu ya 2 Samuel inasema kwamba alipokuwa anatembea akamwona mke wa Uria anaoga, akamtamani na akasema aletwe, na ilisababisha dhambi kubwa sana, kwa sababu baada ya kuletwa alilala na yeye. Lakini baada ya hapo alisababisha bwana yake auawe. Si unaona vile maafa huwa inakuja sababu ya matamanio. Bwana asifiwe. Hii ni roho ama ni upendo wa kutamani. Kwa hivyo ni vizuri tuambie Mungu atuondolee upendo wa kutamani. Kwa unaweza fikiria kwamba ati mtu ni kupenda anapenda mtu. Kuna kitu anataka. Shida ya Eros ni ile upendo, ni lazima kuna kitu nataka. Sio wewe napenda, kuna kitu nataka. Bwana asifiwe. Na ndio sababu haiwezi kwenda mbali. Na hata tutakuwa na shida kwa sababu hii hasa mwanamke asipojifahamu na ajielewe, nilioleka, mimi ni mke wa mtu. Uanze kutembea vile unataka, utaleta shida na njaa. Kwa hivyo tukiwa kanisani, hata sisi wadada tujue jinsi ya kutembea, Jinsi ya kuvalia tusiingize watu wengine kwa majaribu, si ni kweli? Unajua kuna kamsemo kako kanasemanga kwamba my dress my choice. Lakini it is good, it is your choice. What about those people who surround you? Wale ambao wanakuona. Kuna wakati niliambia vijana nikawaambia kuna kitu inaitwa soul tie. Soul tie huletwa na mambo matatu kwa maisha ya mwanadamu. Na soul tie ni jambo ambalo limesababisha watu wengi sana katika mashida na wamejiingiza kwa mahali hawawezi kujitoa. Soul tie ya kwanza inapatikananga kwa mwanamume na mwanamke wakioana. Si mnasemanga ya kwamba na wanafanana, mke na mume wakioana, si ndio? Na ni kama wanaongeanga sawa, ya? Kuna vitu unapata bwana akiongea, bibi anaongeanga hivyo. Hiyo soul tie inapatikana wakati watu wameoana, mnashikamana. Soul tie ni ile roho kufungana. Amen. Ya pili inapatikana kwa kuzaliwa. Wakati unapomzaa mtoto amefunganishwa na wewe na bibi. Huyo mtoto hata akikatwa, damu ni lazima itoke aidha ya mama ama ya baba. Si sawa sawa? Ya tatu inaletwa kwa kuona. Si mnasikianga watu wanasema spiritual husband na spiritual wives? It is through your sight. Unamuona mtu unaanza kumtamani, na imeleta shida hata katika jamii nyingi sana, sababu unamwangalia, ukianza kumtamani unajipata ya kwamba roho yako inaanza kutoka kwa mke wako, kwa yule mtu uliyependa, na imeanza kuvutiwa upande mwingine. Unapata ya kwamba hata mawazo ya huyo mtu inatatizika kila wakati. Inaitwa soul tie. Akitoka hapo hata aende wapi, picha ya yule mtu itakuwa inajiandika kwa uso wake. Na hapo ndipo tuna attract kitu inaitwa spiritual husband na spiritual wives. Sawa sawa. Ukishafanya hivyo, utakuwa unaona mtu anakutembelea usiku sababu ulimkaribisha kwa maisha yako. Na akikuja unaona mkiongea, kwa sababu ndani yako na mawazo yako imefunganishwa na mtu ambaye hayuko pale. Anaweza kuja kama pepo na anakuja na anaingia. Na ukiangalia akili na fikra zako ni yule mtu ambaye umekuwa ukimtamani kwa macho yako. Ukiuliza wale watu ambao wana hiyo shida ya spiritual husband na spiritual wives, watakwambia mtu sura ilikuwa kama mtu fulani. Hawakubaliki kusema ilikuwa mtu fulani. Lakini ni vizuri kujua alijiunganisha wakati gani, sababu ni kuona aliona, akaanza kufikiria, ikatengenezeka katika akili yake, hiyo kitu ikakuwa connected na yeye. Kila wakati anapoenda ako na shida. Wakati mmoja niliweza kupatana na mume na mke mmoja mahali, na hao watu walikuwa na shida sababu walipendana na waliishi kwa muda mrefu na walikuwa na watoto wawili. Alafu ikafika wakati akapata mimba ya mtoto wa tatu. Sasa katika hiyo mimba, sijui ni shetani gani ilikuja, huyu mwanamke akaanza kumwambia bwana yake ya kwamba akiingia anasikia harufu mbaya. Kwa hivyo kwanza aende aoge ndio akuje. Kwa hivyo bwana angeingia ni lazima kwanza atangulie kwa bafu kuoga ili akuje. Ikawa hiyo kitu imeanza kudisturb bwana yake na inaanza kumpush mbali na yeye. Siku moja wakatoka hapa wakaenda mazishi mahali walienda, na katika hiyo mazishi wakakutana na msichana walikuwa wanasoma na yeye. Kumbuka nyumbani hakuna amani, na ukumbuke miezi 9 kitambulishe ni muda mrefu. Sasa alipoenda kule wakasalimiana, wakafurahiana, ulienda wapi? Nilienda Nairobi, ninafanya biashara, na mimi nilienda Kakamega. Waka exchange zile numbers. Sasa wakati mke anamwambia enda oga, akili yake ilikuwa inatoka automatically, anakumbuka msichana mwenye alikuwa anasoma na yeye. Akapata ya kwamba wameingiana, wanapigiana simu, akienda kununua mzigo analala huko ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka hiyo jambo ikakolea. Si unaona? Bwana asifiwe. Nani aliharibu? Nani aliharibu? Ni bibi aliharibu hapo. Bwana asifiwe. Inaitwa Eros. 2 Samuel 13. Kuna jamaa anaitwa Tamar. Kuna wakati mmoja katika Biblia Utapata ya kwamba hii familia ya Daudi ilikuwa na hii spirit, kwa sababu katika familia kulikuwa na altar ya adultery. Sasa mtoto wake Daudi akawa mgonjwa sana, na ni kujifanya alijifanya mgonjwa kwa sababu kuna msichana na ni wa familia yao na anamtamani. Akasema ya kwamba mimi kile ninahitaji, nataka tu nipikiwe na mtu fulani. Kumbe akili na mawazo yake ilivutiwa na dada yake, alikuwa ni dada yake, na akaagiza aletwe. Kwanza mfalme Daudi alipokuja akamuuliza, ni nini mbaya? Mimi ni mgonjwa na mtu nataka anipikie, nataka Tamar mwenyewe akuje hapa aniletee chakula na aniwekee kwa mikono yake nikule. Na akitengeneza hata hiyo mkate asiende mbali, akae tu hapo karibu akitengeneza mkate. Na Biblia inasema namna gani? Kisha akamshika na akambaka. Baada ya hapo msichana alijidharau sana, na the same man mwenye alimbaka akamchukia zaidi. Si unaona? Eros ni mbaya kwa sababu unaweza mpanda mtu kwa vile unamuona, lakini ukishamtumia unamwacha. Si unaona shida hiyo spirit? Bwana apewe sifa. Tusidwell hapo sana. Haya, ya pili, philia. Philia love. Philia love kwa njia nyingine inaitwa friendship love. Ni upendo wa marafiki. Tunapendana na wewe kwa sababu wewe ni rafiki yangu, period. Hii tunaona katika kitabu cha 1 Samuel 18:1. Ni wakati ambapo Daudi walipendana na mtu alikuwa anaitwa Jonathan. Si mnaona hiyo upendo? Ilikuwa ni marafiki na walipendana. Hebu tusomewe hiyo Samuel, 1 Samuel inasema mpaka roho zao zikafunganishwa pamoja. 1 Samuel 18:1.
Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe.
Sikia. Washamaliza kuzungumza na kukawa kumeingia spark ya upendo ndani yao. Roho zao zikawa zimefunganishwa kiwango ya kwamba Yonathani akapenda Daudi kama nafsi yake yeye mwenyewe. Na ukiendelea utasikia kwamba wakafika mpaka wakala kiapo. They made a covenant. Bwana apewe sifa. Mpaka wakawa na ile covenant, makubaliano ya kwamba sisi tunapendana. Ukisoma the whole of that chapter inasema wakafika mahali mpaka wakaambiana ya kwamba yule atakayeweza kubaki na mwingine labda afe ama aondoke, utahakikisha kwamba familia yangu iko salama, sababu ya upendo aliokuwa nayo. Bwana apewe sifa. Upendo wa urafiki ama wa marafiki ni upendo ambao mara nyingi mnapendana kwa sababu kuna some advantages fulani ziko. Na kupenda kwa sababu unaweza kunisaidia. Kwa hivyo msaada ikiisha tunaachana.
Wachana.
Na hii ndio sasa upendo pia ambayo imeweka watu kwa majaribu na inafanya watu mpaka wafanye vituko. Hii philia love ni upendo pia, watu unapendana, unapata kwamba familia yetu na yenu tunapendana, lakini kuna kitu ambayo imetufunganisha sisi. Lakini sasa nataka niwaonye leo, usiwahi chukua urafiki wa familia na uone kwamba unaweza kuiweka uwe urafiki wa kitu inaitwa eros. Sababu jamii nyingi zimesumbuana kwa sababu ya ile upendo sana, si ni kweli? Tunapendana na familia yenu, na sasa tunaweza kuteka advantage sababu ya upendo ambao uko katikati yangu na wewe. Bwana asifiwe. Juzi kuna hadithi fulani nilikuwa nafuatilia. Kijana mmoja wakawa wamependana na msichana, na huyo msichana alimsaidia katika hata masomo yake sana sana. Alikuwa ni mwalimu. In fact wakapendana mpaka alikuwa anamuita mwalimu wake. Wakaenda, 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 wakaenda. Wakafika mahali, wakaenda, wakasoma mpaka university. Kijana alikuwa anasomea udaktari na huyu alisomea journalist. Kwa hivyo alipomaliza form 4 alienda kusomea udaktari kwa miaka 7. Na huyu mwingine journalist ni miaka 3 ametoka. Kwa Kwa hivyo kitambo huyu atoke, kwa sababu alikuwa nyuma, aliingia university na akamaliza hata kabla kijana hajamaliza. Na walipendana hawa wawili sana. Lakini sasa katika upendo ambao walikuwa nao, ni upendo ulikuwa genuine. Ilikuwa ni genuine. Kati yao walikuwa na wazazi. Wazazi nao walipendana na watu ambao wanafanya biashara pamoja. Sasa ni urafiki wa kibiashara, sawa? Na katika urafiki wa kibiashara walikuwa wanasaidiana labda na mambo haya na mengine. Na kampuni ya huyu baba msichana ikataka kuanguka. Na mtu ambaye angeokoa hiyo kampuni ni huyu rafiki yake ambaye wanapendana katika familia na kibiashara. Kijana naye na msichana hawako pale, wao wanapendana kutoka kijana alikuwa ni kijana wa mama mfanyikazi wa hii familia ambayo inaanguka kibiashara. Naye msichana alikuwa amechukuliwa, anasaidiwa na hii familia, mama ya huyu kijana alikuwa anafanya kazi huko. Si unaona? Lakini wamekuja, wamekuwa marafiki wa dhati, wanasaidiana, anamsaidia kwa masomo na hakuwa na nia mbaya. Hakuwahi hata mwambia jambo hata moja lolote. Wakasoma na wakamaliza. Msichana akaenda ng'ambo, akarudi. Aliporudi akapata familia yao wako na shida ya kibiashara na biashara yao ni kama inaanguka. Yule mzee akaenda akaulizia huyu msichana kazi kwa huyu rafiki yake ambaye alikuwa ni mtu mkubwa sana na biashara zake zilikuwa kubwa sana. Huyu naye mzee alikuwa na kijana ambaye alikuwa anasimamia biashara za baba yake. Sasa hatari ilikuwa hapa. Kijana na msichana huyu wanaopendana, huyu ni kijana maskini na huyu ni msichana ambaye amesaidiwa na hii familia, na walimchukua siku aliyozaliwa ya kwanza wakimlea. Anajua hali ya wazazi. Ile siku kijana alitaka kumuuliza huyu msichana, alikumbuka maneno wazazi wake walikuwa wanamwambia kabla kijana yeyote kumwambia ndio, kuja kwanza utuambie. Naye kumbe huyu mzee na yule marafiki yake tajiri wamekuwa na deal. Na deal ni ya kwamba huyu msichana aoleke kwa kijana ya yule tajiri ili huyu tajiri ashikilie biashara yao isianguke. Hapo kuna upendo. Na ni kweli wakamlazimisha msichana akaoleka. Lakini wakati alipokuwa katika harakati ya mipangilio ya harusi, akaingia kwa nyumba ya kijana na hakufurahia siku hata moja. Akapata bahasha ilikuwa hapo na kijana hakujua. Akaenda akajisomea. Akajua ya kwamba kijana alikuwa ameathirika kwa ugonjwa wa ukimwi, mwenye analazimishiwa aoe. Roho yake ikawa imevunjika sana. Ukweli alikubali kwa sababu alitaka familia yao bado iwe na heshima na ile familia, kwa sababu ile upendo ilikuwa pale. Lakini hatari ni kwamba huyu msichana hata alipokuwa na jaribu alijifinyilia katika hali ile na wakaishi na huyu kijana. Lakini baada ya miezi kidogo kijana akafa. Alipokufa yule kijana naye alisikia uchungu, yule daktari, na akatoka hapo na akaenda mbali sana. Sasa siku moja katika ile harakati ya kuzunguka, huyo amefiwa, bado kwa nyumba anaomboleza, analia tu, analia tu, sababu wazazi walimweka katika ile hali. Sasa ikafika mahali Mungu naye ni mwaminifu, kwa sababu hawa walikuwa na upendo ambao ulikuwa ni wa ndani kabisa, tutausoma pale, na walipendana vizuri. In fact they never took advantage of each other, ni walikuwa wanapendana. Huyu alipokufa, angalia, si mnaona ile hasara ingesababishwa hapa ya kwamba kijana ni mgonjwa, lakini kwa sababu unataka kuweka ile jina ya familia, msichana alazimishiwe kuolewa kwa huyu. Hiyo ni hatari kubwa sana. Ya kwamba tuone, kwa sababu tuna keep inaitwa nini? Reputation ya familia, ha? Sababu tunapandana, si ndio? Inakuwa ni hatari. Watu wengi hawaendangi mahali. Ni vizuri kujichunga na hii friendship ambayo inaitwa Philia love. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hii mara nyingi inaletwa na kitu inaitwa sympathy. Ninakuhurumia. Na ndio sababu unaonaga kwamba ukipata kijana na msichana Labda msichana ako chini na wakati mwingine kijana akuje aanze kumtuliza, anampenda through that sympathy. Bwana asifiwe. Ama pity, ile self pity, kumhurumia sababu ya vile amemuona ile hali yako. Labda anaweza mnunulia hata kanguo, zimekuwa hivyo, ama amnunulie lunch, ama amnunulie kitu fulani. Na hivyo unapata ya kwamba wanafunzi wengi wa university wanajiingizanga kwa watu wanaitwa wababas. Sababu akiona mtu mwenye anaweza kutoa pesa anaenda. Huyo na anaweza kuja kama baba yake tu, anamwambia msichana, ni nini hauna kitu mzuri? Hai, anamuita mimi ni baba yako. Lakini hiyo baba itafika mahali haitakuwa tena baba. Ilianza na kitu inaitwa sympathy, unahurumia. Unapata kwamba inaenda hivyo, inaingiza mtu mahali pabaya. Friendship ambayo inaitwa Philia love. Bwana asifiwe. Kwa hiyo vizuri kujihadhari na tuangalie tuko kwa upendo gani. Tunaenda tukiingia kwa ile upendo mzuri. Kuna upendo ya tatu, storge love. Storge love. Hii ni family love. Upendo wa familia. Hii inakuja automatic. Ukimzaa mtoto, hata mama awe ni mwenda wazimu, lazima atampenda mama yake. Si ni sawa sawa? Hii ni lazima iwe imeunganishwa na damu. Napenda mtu kwa sababu ninahisi kuna kitu inanivutia. Upendo ambao unapata ya kwamba mama na watoto hata wakienda wapi bado watabaki kuwa wazazi wake. Hata wawe wabaya namna gani, hata wamfukuze nyumbani, hawa watu ni wazazi. Na tunaona vizuri katika kitabu cha Luka 15, kuna yule kijana mpotevu alienda kwa baba yake akamwambia, baba, nipe kile ambacho kinanihusu, nipe mali yangu yote. Naye baba, unafikiri akimpea alikuwa na furaha akimpea? Sababu ni kama anashurutisha baba yake. Anamwambia baba, nipe sehemu ya mali ambayo inaniangukia. Baba akaona, si ni mtu mzima na ameitisha akamhesabia kila kitu ambayo ilikuwa ni sehemu ya mali yake. Akamwambia chukua. Jamaa akatoka akaenda. Akatumia mali kwa njia mbaya, mali ikaisha. Mali ikaisha. Baba angependa mtoto ama angeachia mtoto? Kulikuwa na upendo wa baba. Hata alipokuwa ameenda, baba alikesha akiomba, akitafuta mwanae, kwa sababu kuna upendo ilikuwa inamvutia ya damu. Hata anaomba usiku na mchana, na hata alipomuona akija, alienda kumlaki. Akamwambia, mwanangu karibu, akamkumbatia na akamchinjia. Inaitwa upendo wa familia. Tunaita the storge love. Unampenda mtu, hakuna condition. Kile ambacho kiko ni kwa sababu we are totally connected. Hata mtu akuja akwambie nini, akwambie nini, huyu ni baba yako. Hata kuwe ni nani ama ni mtu aina gani, hata kama anakuchapa, si unaona kama mtoto. Unaweza chapa mtoto, uchape mtoto, lakini unamtai kuja kwa baba, anakuja mbio, anakuinulia mikono pap, anakukumbatia, sababu kuna ule upendo. Enda chapa mtoto wa wenyewe, alafu anze kuja kwa baba, anakuita majina yote wewe. Lazima atachapangwa. Wewe, kwanza mtoto anakuchukia. Si unaona hiyo kitu? Anachukia huyo mtu sana. Lakini ukweli ni kwamba mama na baba hata wakichapa mtoto kiwango gani, bado hiyo upendo inadumu. The storge love. Bwana asifiwe. Na ndio Biblia inasema ya kwamba ni vizuri kupendana with a brotherly love, ile passionate love, ile upendo unampenda mtu kutoka kwa moyo wako. Na hii ndio upendo ambao inastahili iunganishe kanisa la Kristo. The family love. Ya kwamba we as CFF, we are one family. Bwana asifiwe. Hata nikiadhibiwa kwa sababu ya makosa yangu, sitachukia baba yangu. Sawa sawa. Hata neno ikihubiriwa na labda imeniguza mahali, sitasema ni nini alikuwa anaambia, sababu ni neno lilihubiri. Unasema ya kwamba nitaenda na nirekebishe na nirudi nyumbani. Bwana apewe sifa. Hata wakati mambo inapoharibika, unasema siendi mahali ingine, narudi kwa baba yangu. Bwana apewe sifa. Simpigie Yesu makofi jamani. The family love, ya kwamba tumeunganishwa na damu ya Kristo. Sababu sisi si tulisoma katika kitabu cha Yohana 15 ya kwamba sasa sitawaita Watumwa tena, lakini ninawaita marafiki zangu. Na ndio sababu akakubali kutoa mwanaye wa pekee. Kwa damu ya Yesu tukaunganishwa tukawa kitu. Ukiokoka unaingia kwa familia ya Yesu. Na hii familia ni familia haina mapendeleo. Bwana asifiwe. Ukija na shida zako tunakukumbatia na tunakupenda na tunakuombea. Bwana apewe sifa. Ukija ukiwa uko chini tunakuinua na tunatembea pamoja. Wakati hauna, wewe ni wetu, tunakukumbatia. Wakati uko nazo, wewe ni wetu na tunakukumbatia. Wakati unalia, tunalia na wewe. Pigia Yesu makofi jameni. Ninaomba ya kwamba Mungu atupe hii roho ya family love, ya kwamba hata tunapotembea tunajulikana hao ni wana CFF wamepita mahali pale, kwa sababu tabia zao ni za jamii moja. Amen. Wanatembea kama Kristo. Wanatembea na wanaongea kama Kristo. Yesu anaongea namna gani? Ya kwamba mpendane kama nilivyowapenda, nikajitoa kuwa dhabihu kwa ajili yenu. Na sisi tunaweza toa dhabihu kwa ajili ya watu wetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hiyo ndio upendo nataka kuwa naye. The family love. Ya kwamba kuna kitu imetuunganisha. Na nia yetu hata si mambo mengi, ni tulete utukufu wa Mungu kwa kila familia. Tulete mabadiliko katika kila familia. Ya kwamba jamii yote ikienda mahali ukisema wewe umetoka wapi? Nimetoka CFF. Hawa ni wabarikiwa. Ukienda mahali tu kumwambia nimetoka kanisa CFF, wapi? Inakuwa anataka, anatamani, kwa sababu mpaka tabia zetu, mienendo yetu, kuongea kwetu, usemi wetu unafanana na Kristo. Pigia Yesu makofi jamani. Isaia 49 mstari wa 15 inasema ya kwamba mama anaweza kumsahau na mwanae aliyemzaa, lakini baba hawezi kuacha mtu wake. Bwana apewe sifa. Anakuita wewe ni mwana, mwana wa ufalme, anakupenda, anakuenzi. Na ndio sababu hata wakati uko chini na wakati unalia bado anakukumbatia na ako pamoja na yeye. Bwana asifiwe. Hii ndio upendo ilikuwa na Ayubu. Ukisoma katika kitabu ya Job 1:5, Biblia inasema ya kwamba aliwapenda watoto wake sana kiwango ya kwamba wangekusanyika wanasherehekea kila siku, alienda na kuwatolea dhabihu kila mtoto kwa jina yake. Alikuwa na watoto wangapi? Watoto wangapi? Watoto wangapi? 10. Imagine anatolea mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano mpaka wa 10, na wote anawatolea dhabihu ya msamaha kwa Mungu. Si ni kupenda hawa watoto vizuri? Hata wakati Biblia inasema ya kwamba kulikuja mawimbi na wote wakafagiliwa, Bwana aliwarejesha wote na wakapata utajiri mwingi sana. Pigia Yesu makofi jameni. Twende upendo wa mwisho. Hii tunaielewa. Sasa tunataka tu kuielezewa ni aina gani. Upendo wa mwisho ambao tunajifundisha siku ya leo inaitwa agape love. Hii ni jina la Kigiriki, inaitwa sacrificial love. Ni upendo usiokuwa na mipaka. Ni upendo wa kujitoa uwe dhabihu. Na tunaona ya kwamba this is the kind of love Christ loved the church with. Huu ni upendo Mungu mwenyewe alipenda kanisa nayo. Sababu Biblia inasema ya kwamba for God so loved, ni Mungu so loved the world. Hebu tusome hiyo John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that he whoever believes in him shall not perish but have everlasting life. Bwana apewe sifa. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Na wewe unafikiria tu kwamba anamtoa tu kwa sababu ni mchezo? Imagine baba anajua natoa mwanangu David, Natoa mwanangu na simtoi yani akacheke, natoa aende asulubishwe. Hey, hebu angalia jirani yako muulize, unaweza sulubishwa kwa ajili ya dhambi zangu kweli?
Haiwezekani.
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 1 2 1 2. Lakini Yesu alikubali akaenda mpaka msalabani na Mungu hakumhurumia. Imagine, Mungu hata hakumhurumia.
Tena alinyamaza kabisa.
Kwanza Biblia inasema ya kwamba hata ilipofika masaa akanyamaza na akapinduka akaangalia mahali pengine ili asione mwanawe akitolewa kwa dhabihu. Na ilikuwa ni chungu, uchungu. Sijui kama unaona uchungu huo. Yesu wakati anapokuwa kwa kina Pilato, Biblia inasema ya kwamba kwanza walipoachilia Barnabas walianza kumpiga mateke na wakachukua viboko. Maaskari wamekula wako sawa, na walikuwa wanabadilishana, wanamweka viboko hoa inajikunja. Na Biblia inasema zilikuwa 39. 39 sacrificial love. Yaani anatoa kuwa dhabihu. Kai, ni wangapi wanaweza pata mtu hata wao wakichapwa waseme msimchape, nichapeni kwa ajili yake. Nocio wegũkũ ati madaka huo ũrai nĩ ũndũ wake, msimchape, hebu nichape kwa ajili yake. Ni nani anaweza pata mtu anatukanwa aseme hata kabla badala ya kumtukana nitukane mimi? Ama wewe unaendaga kuongeza kuni ati huyu mtu hafikiriangi, hata mimi naonaga kona mkia ni ng'ombe. Watu wako na maneno, amen. Lakini agape love ni upendo usiokuwa na mipaka na kupenda jinsi ulivyo. Haijalishi umetoka familia gani, haijalishi uko na shida kiasi gani, tutaandamana na wewe mpaka wakati utakaposimama.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu akaenda msalabani. Alipofika msalabani, Biblia inasema ya kwamba kuna maneno 7 aliyoyaongea. Lakini sasa alipomalizia haya maneno aliyosema, Eloi Eloi lama sabakithani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu hakumwangalia, bado aliangalia mahali ingine. Raia, hii upendo ni unajitoa kwa ajili ya kanisa, unajitoa kwa ajili ya familia yenu, unajitoa kwa sababu ya ndugu na dada. Ingawa kuna mawe inatupwa, unasema afadhali wanitupie mimi, lakini hii familia hawatamaliza. Ingawa kuna watu wanasema hiyo familia inaisha, unasema hii haitaisha, itasimama tena. Ingawa kuna watu wanaangalia na kuona kuna aibu kwenu, wewe unakuja unafunika aibu katika jina la Yesu. Kanisa la CFF tuwe na agape love, ya kwamba hakuna mtu wetu atakuwa na uchi, hakuna mtu wetu atachekelewa, hakuna mtu wetu atafika mahali amelala njaa.
Amen.
Hey, Bwana asifiwe. Tufunikane sisi wenyewe kwa wenyewe kama vile Kristo alivyofanya. Hatukustahili. Alikuja kwa sababu ya wazungu, akakuja kwa sababu ya Waafrika, akakuja kwa watu wasiokuwa na fedha, watu ambao walionekana ni bure, lakini akasema nisulubisheni kwa ajili yao. Tukubali hata sisi agape love. It is unconditional love. Yani haina mipaka. Tunapendana, hatuna mipaka. Tuliambiwa na mwalimu wa Bible study asubuhi ya kwamba hata wakati mwingine watu wanasemanga mashirika chai isipikwe, kwa sababu kuna mahali itaambiwa ipikwe chai, unapata chai iko na kifuniko iko. Tuliambiwa hiyo.
Yes.
Kifuniko ni nini?
Mkate.
Ya kwanza unapata ya kwamba huko wanajuanga inawekwa juu kitu na inapakwa vizuri. Si ni sawa sawa? Sasa unapata washirika wameenda kwa hiyo shirika sana. Sisi tutaenda mpaka kwa wale hawawezi kupika chai katika jina la Yesu, kwa sababu tunawavutia na tunaomba pamoja na wao na watasimama tena katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Bwana apewe Sifa. Na ndio sababu unaona ya kwamba hapa hata ukija umeokoka haujaokoka hatutakubagua. Bwana asifiwe. Sababu wakati wale ambao tulikuwa mkutano kuna kitu tuliambiwa. Tuliulizwa swali, nani alikufanya kuwa judge? Tuliambiwa hivyo. Pata kwamba tutakuwa tunahukumu watu, hata huyu hawezi enda mbinguni, huyu hata tabia zake, huyu hata mienendo yake, hapana, aje hapa. Kama nyinyi ni waombaji wa kweli na roho, huyu atabadilika katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya! Tuwe na upendo wa kukumbatiana. Hata ukienda huko upate mtu mwenye hajiwezi, yeye ni mlevi kabisa, anakaa namna gani, mshike mkono, mwambie twende kanisa yetu, tunapenda wote. Akija hapa kuna neema inamuinua tena. Kuna neema itamuokoa. Kwa sababu ukweli ni kwamba sisi tulihurumiwa tu, hatukustahili, lakini kuna huruma pale msalabani. Akasema ingawa kuna uchungu. Alipokuwa katika shamba la Gethsemane, alifika mahali akaona hii kifo ambacho ninapitia. Alijua na aliona kifo chake. Akamwambia Bwana, ninaomba. Sababu alisikia uchungu kiwango ya kwamba aliomba damu ikatoka, jasho ikatoka, matone ya damu. Ushafika mahali una sweat, hiyo ndio damu yako inabadilika kweli? Hakuna haijaibadilika, si kweli? Hebu angalia agony, uchungu ambao ulikuwa ndani ya huyu mtu. Anahisi uchungu, na huu uchungu ni kwa sababu anataka kuokoa mwanadamu. Anatoa damu, matone ya damu. Hii ni kumaanisha alisweat, maji yote ikaisha kwa mwili. Sasa ile ilitoka inatoka damu. Akamwambia Baba, kama ni mapenzi yako kikombe hiki na ukiondoe, lakini naomba tu jambo moja, mapenzi yako itendeke. Hii Bwana asifiwe. Mapenzi yako. Mungu hakusikia hiyo maneno, akanyamaza, sababu hakuna mahali tunaambia Mungu aliongea, bado alinyamaza. Hata alipoenda na akashikwa, na hata anapotandikwa hiyo mijeledi 39, Mungu bado haangalii. Na ni kwa sababu ya sisi. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya watu ambao wako huko nje, kwa sababu ya mtu hana heshima, kwa sababu ya mtu mwenye amekanyangiwa chini, kwa sababu ya mtu mwenye hana mali. Na Biblia inasema ya kwamba kupitia kwa shida alizozipitia na sisi tunatajirika. Kupitia kwa uchungu aliyopokea na sisi tunapokea uponyaji. Na sisi kupitia kwa mijeledi aliyotundikwa tunaponywa magonjwa yote. Bwana apewe sifa. Yataje shida zote zitaje, kwa sababu ya kusumbuka na kusononeka kwa Yesu pale msalabani akilia, alisema yote yamekwisha. Pigia Yesu makofi. Upendo wa agape ni tunasema imekwisha, yote imekwisha, ilimalizwa na Yesu msalabani. Hatuna jambo lingine la kuhukumu watu wetu, ni kusema ya kwamba Yesu alisema imekwisha. Sisi tuandamane twende mbinguni pamoja. Na tulikubaliana kwamba upendo unafadhili. Bwana asifiwe. Upendo haujipendi. Upendo hauhukumu. Si tulisema hivyo mara ya kwanza? Kwa hiyo tupendane sisi wote, tusafiri safari moja pamoja. Amen. Tumeongea kuhusu upendo mara ngapi? Hii ingine hatutaongea kuhusu. Nilisema yote ni mara 7. Hii ndio ya maana sana.